Kenye tuliangalia ama venye kijana wangu aliniambia, familia ya kina Dorah ilikuwa tu chini. Ukimwangalia hata venye alikuwa anakaa, walikuwa tu chini kimaisha. Kwa akanielezea vizuri msichana anataka kuoa ambaye ni June, wako well off. Sasa nikaona sasa heri hii, hata sisi wenyewe tuko chini, hakuna mahali tunapelekana. Heri aoe huyu msichana mwenye wako vizuri, wako pesa, at least maisha ya familia yetu ichange. June, si uko na do? Si tuko na do saa hii? Tutafute mbinu tujengee huyu Dorah akae kivyake kwa nyumba yake, na wewe urudi ukae ile yako tu yenye ulikuwa na.
Madhe, na pesa yangu tunajengea huyu.
Yeah. Kubali huyu msichana akae kwa familia yetu. Hatuwezi tupa watoto wetu.
Yes. We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Sasa angalia kukasirisha.
Mnanikasirisha. Nini
Nimekuwa nikifanya blanda zote
Madam
ni mbaya na nyinyi
ni zangu.
June, sikia nikuambie.
wawili?
Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikifanya hizi blanda zote ni zangu.
My people, ni Oscario TV hapa. Before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe my people maze, na tutashukuru sana. So umesikia nani John hapa anasema bado documents zake zina miss, documents za mtoto yani, na pia nguo za mtoto zote zimepotea, imebaki tu zenye alipata nao mtoto amevaa. Si ati hawezi afford kubuyia mtoto nguo mpya, lakini anashindwa nguo na picha za mtoto zinaweza kuwa zimeenda wapi. Dorah amesema hajaziona, Steve pia anasema hajaziona. But sasa hapo ikiwa ngumu sana, sitabidi tu mteule ule daktari atakuja atuambie nini documents iko na nani na tujue venye mambo itakuwa. So mko mmesikia hapo venye Dorah ametoka kutuambia ati alikuwa na Steve kutoka kwa primary school, wamekuwa childhood friends, ndio baadaye wakiwa high school wakapata mtoto pamoja, mtoto wa kwanza. Uvuchi yote tulikuwa tunajua, si daktari amereveal, ni Dorah mwenyewe out of pressure ametuambia ukweli, na akatuambia ule mtoto mwingine anaishi na mama ya nani, mama ya Steve. So hizo vitu zote zikikuja pamoja, ikabidi pia niite sasa mama ya Steve ndio tujue ukweli fulani kwa hii mambo, sababu unaona vitu zingine bana zinashtua sana na lazima ukweli ijulikane, hata ikiwa aje, lazima tujue ukweli, na ukweli isipojulikana tutaita daktari hapo atuambie ukweli iko wapi, na and then from hapo tujue itakuwaje. So Mama Steve, uko aje?
Niko poa.
Maisha inakupeleka aje madhe?
Poa kabisa.
Nikuulize ma, unajua kijana ni nani kwako?
Namjua. Huyu ndo my first born. Yeah.
Anaitwa Steve.
Steve.
Na ule unamjua kama nani?
Huyu namjua kama Dorah, rafiki wake.
Alikuwa nani kwa nyumba ya Steve?
Ni mfanyikazi tu.
Na huyu msichana ako hapo unamjua vizuri kama nani?
Huyu namjua. Huyu ni bibi ya kijanangu Steve. Yeah.
June, sasa unamjua kama June wewe?
Yeah, namjua kama June. Yeah.
So madhe, kuna vitu fulani fulani zenye tulikuwa tumepata kuhusu nini kijana wako na house help wake. Sijui kama madhe alijua kenye June, kama alishajua finally, juu since ako hapa probably labda anajua.
Nani anajua?
Madhe anajua hizo stori zenye tulipata we na kawe na Dorah mlikuwa mna.
Well, mama alikuwa anajua Dorah, like tumekuwa na affair ever since high school. Tulikuwa childhood friends back by then. Na pia alikuwa anajua huyo mtoto ndio pia ndio anakaa na yeye. Yeah, so she was aware. Hata time yenye nilitafuta, tulikuwa natafuta mfanyikazi. Yeah, nilimwambia sasa nitachukua Dorah nimlete huku. So all along amekuwa akijua each and every move. Yeah, so mwenye hakuwa anajua ni June. Yeah.
We time June, time ulikuwa umeenda kwa kina Steve hapa, time Steve alikupeleka kuintroduce kwa familia yake, madhe alikuambia anything about Steve ever kuwa married ama kuna mtoto mwingine nje ama anajuana na house help wenyu? Did she notify you about anything?
Nothing. Hajai reveal anything.
We ukienda huko uliambiwa nini?
Mi niliambiwa tu he's a single man na anataka kunioa, na mi nikasema I will also want the same, na tukasikizana tu na hivyo ndo tuka end up in marriage.
So madhe, time June alikuwa anakuja alikuwa anaintroducewa na Steve kwenyu, mlikuwa mnajua tayari ye na Dorah ni kama walikuwa wanalala pamoja?
Yeah, tulikuwa tunajua.
Na sasa ilifikiaje mkakubali June aolewe kwa hiyo familia na bado mlikuwa mnajua ukweli venye kitu inaendelea kwa hiyo familia that Steve na Dorah wanalala pamoja na pia Steve anataka kuoa June?
Kenye tuliangalia ama venye kijana wangu aliniambia, Familia ya kina Dorah ilikuwa tu chini. Ukimwangalia hata venye alikuwa anakaa, walikuwa tu chini kimaisha.
Familia kina huyu Dorah sasa.
Dorah. Na akanielezea vizuri msichana anataka kuoa ambaye ni June, wako well off.
Sio ni Steve sasa anakuambia?
Ni Steve. Sasa nikaona sasa heri hii, hata sisi wenyewe tuko chini, hakuna mahali tunapelekana. Heri aoe huyu msichana mwenye wako vizuri, wako pesa, at least maisha ya familia yetu ichange. Na mimi nilimkubalia tu aolewe kwangu.
We sawa, tunasikia tu vitu polepole. Nikuulize Steve, ukileta June kwa familia yenyu, uliambia mazee nini kuhusu kina June?
Well, unaona vile tulikuwa tuna date na June, unaona? Hiyo time tukiwa bado malavidavi. June alikuwa msee mwenye kwao, nilikuwa nisha run background check ya kwao, nikapata hii ni familia imejisimamia kivyao, unaona? They are very well off, unaona? So nikaona hapa tukianza maisha hapa, at least it will change everything, unaona? Sasa sisi tunaona tulikuwa at least huko chini, background yetu ilikuwa a very humble background. So nikaona if June will come into the picture, na alikuwa anajua vitu kadhaa kadhaa, ingekuwa an ease for us to escape hii poverty.
Ndio maana ukakubali mole.
Ya, sasa nikaona hiyo time tulikuwa ndio nilikuwa nampenda. Yes, nilikuwa nampenda. Nikasema sasa sahi if now we take this thing to the next level, I had to involve my mom, nimwambie vile kuko. Yeah, yeye mwenyewe pia aona akiapprove. Yeah.
Na sasa madhe, hiyo time yote ulikuwa unajua ako nini, ako na mtu, mbona hukuwahi tu gusia maybe hata June kidogo umweleze maybe iko hivi na hivi, mtoto iko hivi na hivi?
Singependa kuharibia maisha yao. Na huyu Dorah hakuwa ameolewa kwa boma yetu kabisa. Ndio nikaonelea heri huyu akuje tu angalau atuinue. Huyu Dorah hakuwa ameolewa. But tulikuwa tunamfeel juu ako na mtoto wetu wa damu. Tungetafuta mbinu ya kumsaidia baadaye. Yeah.
So mkaamua msaidie na pesa za June ama?
Tuliamua tu kazi atapewa kama hiyo ya kutusaidia kazi, at least ndio isaidie kale katoto ketu. Yeah.
So June, umesikia?
Nimesikia. We Steve, nikuulize. Kwani we na mamako mnafanya biashara? Are you guys working? Are you guys doing a business?
Biashara gani? Unaongelea biashara kama gani?
Mamako ametuambia vizuri, ulinioa juu kwetu tuko na pesa. So if at all we didn't have money, pia mimi ningekuwa kama the same class na Dorah, haungenioa, si ndio?
Haimaanishi hivyo.
So hiyo 6 years I've sweat, nimesweat, nimelia, nimelala njaa juu yako, Steve. Just trying to get ways on how to make our marriage better. But kumbe hatukuwa na the same intention.
Unaona?
Hatukuwa na the same intention.
Acha nikwambie. Unaona? Mimi the first time nilikuona, yes, nilikupenda. Now the rest came after. Juu mimi nikikupata sikuwa najua kama nyinyi kwenyu mko well off. But sasa the way when you did open up na nikafanya my background check, ndio nilikuja nikajua how your family background iko. Unaona? Na sasa ndio nikakuja nikaambia my mom, like it was not part of like niseme nilikuwa after your money, unaona? Juu hata this wealth yenye tuko nayo, we've both played a part in making it. Kama mimi singekuwa na money hizo mabiashara, saa hii hatungekuwa tunaongelea any wealth hapa. Unaona? Juu from what venye tulianza hata hiyo biashara, you used to manage everything, si ndio? Kulitokea nini? Kulitokea nini? Unaona? The time I took the managerial post nikaanza sasa kufanya vitu, at least uliona vitu zili accelerate. Ukapata sasa tuko na at least we have what nini, tuko na mali yetu, unaona? But wewe time ulikuwa hapo sikatai, ndio you had the ideas, but now the person who came to implement those ideas ilikuwa ni mimi.
Let me give you a warning. Wacha kuleta story ya biashara yangu hapa. We are solving things outside business.
We no, sikatai, unasema outside business.
Hapa tuko kazi? Hatuko kazi. Kila kitu unaongea Steve, kila kitu unaongea biashara, kila kitu unaongea biashara, kila kitu unaongea.
Umeuliza swali.
Wachana na biashara, let it rest. Give it a rest for heaven's sake. Wachana na biashara yangu. We acha
Si yako, point of correction ni yetu.
Yetu we na nani?
Ni yetu, mimi na wewe.
We na nani?
Madhe, unakubaliana na hiyo?
Ya, ni yenyu nyinyi wawili. Mtu mmoja huwezi make.
Juu kama sawa, she had the idea, si ndio?
Ya.
Alikuwa anajua vile inaweza fanyika, lakini now I was the person who executed those ideas. Vile nimekwambia, I've told you this not the first time hata nakwambia. Alikuwa hapo. Alikuwa akaran, vitu ulikuwa unapata, there were so many messes. Unaona? Na kwa nikwambia, tukakaa chini nikamwambia, Bedhi, can we try this and this and this? Tukaona mara ya kwanza imewaka, tukaendelea nikakuja hapo, I pumped ideas, nikapump hiyo mimi nika execute kabisa. Unaona? Now ikapata, now the brand ikakuja ikakuwa kubwa. Now we are recognized.
Na madhe nikuulize, unajua kenye Steve anafanyia huyu June wake, ingekuwa huyu June ni mtoto wako na anafanyiwa hivyo kwingine, ana familia ingine, ungefeelaje if June was your daughter?
Upande wangu kenye hata kenye kilichangia sana ndio huyu Dorah aingie kwa familia. Unaona huyu alianza kuprocess kwenda majuu na aache huyu kijana wangu bure hivyo. Unaona huyu ni watoto wadogo pia. Angevumilia hivyo kukaa hiyo maisha ya miaka yote hiyo mbili bure bila mtu. Unaona? Hata mimi singefurahia, but nawapenda wote. Nawapenda.
Na sasa si huyu alikuwa ameenda kutafutia familia yake madhe. Sasa unafanya aje? Na huyu alikuwa ameelewana, huyu akatafutia familia yake. Sasa hapo madhe mtu anafanya nini?
Hapo kuna pesa na kuna upweke. Hizo vitu mbili. Unaona siendani vizuri.
Pesa na upweke.
Upweke. Ameenda kutafuta pesa, but na huyu kijana nao unaona amemwacha.
Ameacha peke yake. Sasa so kuna hiyo time yenye huyu alikuwa majuu. Tulisikia that huyu ulienda akaintroduce officially kama bibi ya Steve. Inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo? Ulikuwa umesema nini ilifanyikanga?
Time yenye June alienda, tulienda hadi kwa madhe.
Huyu sasa. Huyu mmoja ako wapi?
Kwa mama ya Steve, huyu sasa. Tukaenda hadi huko, Steve akamwambia I've decided to take Dorah kama second wife. Mamake alikubali. Juu sasa niko na mtoto wake mwingine plus niko na tena huyu wa pili. Akasema kama umeamua hivyo ni sawa. Hakuna shida. Yeye alinikubali. Juu from the word go alikuwa anajua niko. Yeah.
Mbona ukafanya hivyo madhe? Sababu una sababu zako pia.
Ya, singekataa. Unaona juu nani Steve ako peke yake by now. By then singekubali, na unaona huyu nimemjua tangu kitambo. Tena wako na watoto wetu. Unaona singekubali kusema ewe enda, enda kabisa, Steve abaki peke yake. Maybe unaona Steve tena angeenda kutafuta kwingine. Heri venye alikubalia Dorah arudi kwa boma juu hata hivyo ako na watoto wetu.
So instead Steve aende atafute mtu wa nje huko kwingine.
Nilikubali. Badala angeenda kutafuta kwingine, nilimshauri tu arudi kwa huyo msichana mwenye ako na watoto wetu. Yeah.
Na sasa madhe, ungekuwa huyu June, ungefanyaje kwa situation kama hii? Jieke kwa kiatu yake, sababu wewe ni mwanamke. Unaona analia ndio, lakini unajua hata kama analia lazima vitu zitatuliwe. Jieke kwa kiatu yake, ungekuwa wewe ni mwanamke, situation kama hii unaisolve aje?
June, ninakupenda, wewe ni msichana wangu. Siwezi nikakubali utupwe na Steve. Kubali kukaa na familia, tukae kama familia. Kubali huyu msichana akae kama bibi wa mwenzako.
Madhe, uko na co-wife?
Yeah. Mimi
Uko na co-wife?
sikuolewa na sikupata mwingine.
Na mimi unaniambia nini sasa? Kama hiyo advice ingekuwa inatoka kwa mtu mwenye ako na bibi mwingine, ingekuwa a bit sensical.
Mahali
Lakini wewe unaniambia nini na uko na bwana mmoja? Wewe unaweza taka kushare bwanako? Unaweza taka kushare bwanako?
siwezi taka, but unajua ni nini ilichangia msichana kuletwa nyumbani? Unajua ni nini ilichangia?
Madhe, mi nakuheshimu. Nakuheshimu na nakuona kama mamangu mzazi. Lakini this your son amekupoison na vitu mingi sana zenye hata tu nashangaa. Steve, mbona una poison mamako?
Unamaanisha amempoison na nini?
Poison kivipi?
Amempoison na nini? Sasa utaki nani amempoison na maneno?
Mmepoison madhe na maneno. Maneno gani?
Utaki madhe, unataka madhe akuje akupende wewe juu uko na pesa, mimi mwenye sina pesa sasa nitengwe huko kando. My friend, haiwezi work hiyo. Hiyo nayo haiwezi work kabisa, acha tu nikwambie. Ni either ukubali tukue wote wawili ama ukitaka uamue tu uondoke. Hivyo tu.
Nitatembea. For that I will walk. I will walk.
Na sasa madhe, ukisuggest ati wakuwe wawili kwa hiyo ndoa moja, na nataka utupe opinion yako venye unaweza view. Unajua Unaona hakuna haja madhe atoe opinion na maybe ana solution, si ndio? Ukitoa opinion lazima kuna solution. Okay, tu assume tu hata June amekubali ati wako wawili. Najua ni literally it's impossible yeye akubali, but to assume akubali wako mabibi wawili, wataishiaje kwa hiyo nyumba moja?
June, si uko na do? Si tuko na do saa hii? Tutafute mbinu tujengee huyu Dorah akae kivyake kwa nyumba yake, na wewe urudi ukae ile yako tu yenye ulikuwa na.
Hey, hey. Madhe. Madhe.
Yeah.
Na pesa yangu tunajengea huyu.
Kubali huyu msichana akae kwa familia yetu.
So June atoe pesa ajenge huyu nani?
Dorah. Hatuwezi tupa watoto wetu.
Yes. Watoto nao hawezi. Mimi by the way, advantage yenye niko nayo hapa ni juu niko na watoto.
Hatuwezi tukawatupa.
Juu obvious najua kama singekuwa na watoto mngekuwa mshani tupa kwenda huko.
Furthermore ako na kakijana.
But sasa niko na watoto, that's another advantage. Hata unafaa ushukuru Mungu sana. Eh?
So bro, you agree with your mom ati Dorah tu nani June atoe pesa kwa mfuko yake asaidie kuset up kaboma ka huyu ndio wakuwe mako wives?
Well, unajua what you don't get here ni unaona now that the wealth is in the family, it's a family thing, si ndio? So tukitoa pesa, hata kama ni Junior anatoa, it's like tumetoa sote, unaona? Juu ni kwa hizo sahii vile tu nimekuambia, the initial ideas zilikuwa zake, lakini who was the executor? Si ilikuwa ni mimi. So unapata pesa hapa, ngoja ndio nakwambia, unaona sasa sahii tukitoa hiyo pesa tujenge, I'm totally fine with that.
Lakini swali hujajibu, unakubaliana na madhe?
Juu sasa hii hapa, kumbuka hapa we have a son, hapa tuna kijana, sawa? So at the end of the day huyu kijana anataka malezi bado mzuri, unaona? So hatuwezi sema, oh, sahii sasa since maji yashamwagika tunaanza sasa kusema, oh, atalelewa vile nililelewa. Hapana, we have to give my son the best life he could have ever lived. Unaona, sisi kama tungelelewa na hiyo maisha, maybe things could have been different. Unaona, so sahii I'm totally with that idea. Nakubaliana nayo kabisa.
Umesikia?
Mimi naona wenda wazimu lakini sitasema ni nani. We are talking about my business, not our business.
And the point of correction, ona who, nani ana run biashara, who is the managing director kwa hii kitu yote?
We are talking about my business. Wacha nikwambie, just because you're a manager, just because you're a manager, that does not think,
Wewe you can be the chair lady. Skiza, skiza, you can be the chair lady, sawa, but you can't run these things. Unaona?
my
You are alone.
Sai, okay, if I'm to give you, nikupe tu lapi yangu nikwambia now run the whole thing entire nini nini.
friend,
Haezi, huwezi ukarun hiyo kitu by the way peke yako.
The both of you, nyinyi wawili mna act ni kama huku nje hakuna watu wamesoma kukuwa mamanager. Wacha nikwambie, wako wengi na wako wengi sana. With you being there, Steve, or without you being there, my business will still stand.
Ona,
Usidhani ati juu umekuja umefanya vitu mbili tatu only for 2 years, unadhani ati now wow, now mali niko saizi, this business is also mine. No.
Wewe si ulishindwa kufanya.
Tebu nyamaza, wewe uko na pesa wewe?
Si ulishindwa? Si ulishindwa?
Uko na pesa?
Mimi sina pesa lakini wewe si ulishindwa?
Uko na pesa? Nyamaza na kuna wewe uko na nini?
Si ulishindwa?
Uko na nini? Uko na nini?
Ulishindwa. Niko na watoto.
unaona, as much as unasema there are people, sawa, as much as tunasema there are people huku nje, we also have people who are under us, sawa?
What?
Kuna watu wenye tumeajiri kwa hiyo kampuni, but unaona watu wenye you can't trust an outsider.
So
Hiyo ni kitu ya kwanza.
I will. I will.
Kitu ya pili, unaona, kitu ya pili ni unaona hawa watu hawana hiyo experience ya hii biashara yenye vitu tunafanya, we
Ni
Shauri yao.
don't deal
sawa, mambo ya biashara ni sawa, tumeongelea madhe. Kuna vitu fulani pia zenye sijui kama madhe anajua hizo mambo za hizo birth certificate na nini zimepotea.
Ajui, sijui kama aliambiwa watoto wako hao wameniibia. Walitoka na nguo za mtoto wangu, wakatoka na picha za mtoto wangu na documents. Nimejaribu kuambia, wanasema ati nimepagawa ziko kwa nyumba. Kwani inaweza kuja hapa nianze kusema my documents are lost kama sijatafuta? My documents are lost, Mathe, as we are talking. Mtoto wangu hana birth certificate, hana passport, hana nguo. Si ati siwezi nunua nguo zingine. I really want to know hizo nguo zilienda wapi. Picha za mtoto.
Sasa unaona in this
Nikuulize, venye uliingia niliona ukikagua mizigo ya hawa wakitoka. Hizo vitu hukuziona?
Sikuziona, wao ndo watuambie venye zilitoka. Juu unajua madhe, hii kitu labda si hata si ati ilitoka jana. Labda ni kitu inaweza kuwa ilitoka before. Unaona? Birth certificate and all that, hizo ni vitu unaweza ficha. Nguo ni sawa, sikuona wakitoka nazo. Nataka sana kujua. Kwa sababu tulifika hivi kwa nyumba kama nimewafukuza. Sikupata time ya kwanza kukagua kama zilikuwa hapo before ama hazikuwa. I am putting the blame on them. Why? Kwa sababu hao ndo walikuwa the last people niliachia hiyo duty kwa mikono yao. So zikipotea, I am yet to blame them.
Sasa mimi acha nikuulize tu swali.
Wewe nipatie birth certificate ya mtoto wangu.
Nakuuliza tu swali.
Umeniuliza maswali mingi sana.
Mimi nikakupigia simu vizuri nikakwambia we need to talk, kuna vitu zenye bwanako anafanya zenye hazifai. Mimi nilijua nikikwambia utareact venye ulireact. Nilijua utatufukuza. Sasa ningetoa pia akili ya kuchukua hizo documents nizifiche. Eh? Ningetoa pia akili.
Na madhe, unaweza kuwa unajua mali ziko hizo vitu.
Mi niko na uhakika hii ni familia yangu. Hakuna mahali hizo vitu zinaweza kuwa zimeenda. Rudi kwa hiyo nyumba yako vizuri. Take your time, uchokore pole pole.
Yes. Aangalie kwa nyumba.
Nyinyi wote ni wangu. I know hizo vitu ziko kwa nyumba.
Unaona mimi, and that is what I've been trying, that is what I've been trying kumwambia all along. Unaona, you, I'm very sure I know, like unajua ukiishi na mtu for quite some time, you know how she thinks, you know how that person operates. Najua vizuri hajaangalia. Like sasa she just want to implicate this thing, anafanya tu hizi vitu like zikaeni kama we are now the bad guys hapa kuiba hizo vitu. Like seriously, mtoto kwani si wangu pia? Oscario, mtoto si bado ni wangu?
Sawa, tunaiba tupeleke wapi?
Mbona niibe, nichukue ati niibe birth certificate?
Tunaiba tupeleke wapi sasa shughuli?
Unaona? Niibe birth certificate, nichome nguo zake as she has said, nifanye nini?
Tunaiba tupeleke wapi? Ai?
Nifanye hizo vitu zenye anasema zote. Like seriously, that is my own kid bado. Unaona? Sijafika mahali place nimesema na wadisown, sijafanya hiyo. Ningekuwa nataka kuwa disown ama niseme nachukua mtoto niende naye, then definitely hiyo kama ningekuwa na statement kama hiyo, hiyo yenye anasema could have pointed directly to me. Nimechukua hiyo birth certificate, nimechukua passport, nimechukua manguo zake juu nataka nichukue mtoto. At this moment sijasema kitu kama huyu mtoto nataka kumchukua. So hapa saa hii kitu yenye iko ni arudi kwa nyumba. Na hii sasa ni mara ya mwisho nakwambia, arudi kwa nyumba, tafuta.
Juu Oscar, tell me how. Si mtoto ni wa Steve, si ndio? Steve akitoka kwa hiyo nyumba akubeba mtoto wake atoke na yeye. Mtoto hata mtoto alikuwa ashalala tukitoka kwa hiyo nyumba. Juu mtoto anapenda babake, mamake si ako always ako mbali kabisa. Angeona babake akitoka, angetaka kutoka na babake. Mtoto hakutoka na babake. Tell me how tutatokaje na nguo za mtoto? Niliwaambiaje vizuri? Previous night ndio nilikuwa nimetoka kufanya laundry za mtoto, nguo za mtoto. Tukienda airport, nguo zilikuwa tu kwa nyumba. Yeye mwenyewe alitukagulia nguo. Hatujatoka nguo na nguo za mtoto, hatujatoka na passport na nini. Tunapeleka wapi jamani?
So madhe, So madhe, hakuna mmoja wao wawili unaweza dhani anaweza kuwa nazo?
Arudi tu kwa nyumba angalie.
Sidhani. Vitu ziko kwa nyumba. Tunaweza enda hata tumsaidie kuangalia.
And that is why unaona kama anaona sasa now you are not making sense at all kabisa, si ndio? Laundry ilifanywa the day before akuja, si ndio? Na the day venye alikuja ndio tulitoka kwa nyumba. CCTV iko pale kwa nyumba. Aichukua hata 3 days back aone kama hizo nguo after zimefanywa laundry ama kama kulifanywa na laundry hiyo siku, hizo nguo zilienda wapi? Amonite CCTV si moja, unaona?
Aone kama tulitoka na yeye tulitoka kwa nyumba.
Ziko aone kama tulitoka na nini juu, trust me you, unaona saa hii I'm very sure hizo vitu ziko kwa nyumba ni vile hajatafuta.